Bunge power. Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Kwa majina ni Joseph Oduor, MP mtarajiwa wa Lang'ata constituency.
Lang'ata 1.
Na I'm very happy kwa huyo jamaa ameanza kuteta. Alikuwa nadhani Eric Omondi ni tisho, lakini tumeona barubaru ako nyuma yake, si ndio? Mr. Speaker, with this my little mindset, with wisdom which God gave me, Mr. Speaker, I want to start by saying, Mr. Speaker, hii issue ya mambo ya registration, Mr. Speaker, ilikuwa ngome ambayo ilikuwa imeanza wakati wa maandamano, Mr. Speaker. And what I know with character of Kenyans, that tunaongojanga dakika ya mwisho, Mr. Speaker. What I want to tell our youth, for us to have any change, we must register as voters, Mr. Speaker. If you want to remove this uncouth government, Mr. Speaker, we must first have a large and mass turnout. The way tulikuwa tunaona masses wakati wa maandamano, Mr. Speaker. For me, Mr. Speaker, without any fear, ukifika wakati wa games za EPL unapata wana Gen Z wako wengi sana, Mr. Speaker. Ikifika wakati wa maandamano unaona wana Gen Z wenye rika kama mimi wako mstari ya mbele na wako wengi, Mr. Speaker. I want to urge every Gen Z and all people in Twitter, Mr. Speaker, who are leaders pale kwa Twitter, watuambie kwa registration time imefika na tuweze kujitokeza nje. The way tunaona mnatuambiaga maandamano is date fulani, tunataka hizo date ziweze kuwekwa pale kwenye TikTok na ziweze kuelimisha watu wa vijana waweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kuregister. For you to remove this uncouth government. You cannot say you want to remove uncouth government and yet nyinyi wenyewe hamtaki kujitoa nje muweze kuregister kama wapiga kura. Mr. Speaker, we are much sorry, but in another way we are very little happy because Honorable Raila Amolo Odinga, and we are wishing him very quick recovery and very well retirement. It's now time for this young generation to being given a time to lead this nation, Mr. Speaker. Unapata Honorable Raila ni mzee wa 80 plus, Mr. Speaker. He should be a attorney general for this nation, but not any candidate for this nation, Mr. Speaker. Because it's 80 plus. 80 plus. Sahi, Mr. Speaker, kuna ndugu yake hapo pale anaitwa Oburu, ambaye is a youth leader for this nation, Mr. Speaker. Sasa najiuliza kama yule ndio youth leader, siku gani mimi kama mbunge wa mtarajiwa wa Lang'ata nitakuwa youth leader, Mr. Speaker? Mr. Speaker, for this nation to move forward, lazima hao wazee wakubali what we call the retirement, Mr. Speaker. Naambia any mzee ukifika 60, fikiria jinsi unaweza enda kule nyumbani ufanye mambo ya agriculture. Fikiria jinsi unaweza enda kule Turkana utafute source of water. Juu tumeona hao wazee sasa than kwenda retirement wamejaza hapa Nairobi na kuchukua wanawake hapa Koinange Street na kutembea nao, Mr. Speaker. Now nikimalizia, Mr. Speaker, there's a very serious issue, Mr. Speaker. Hii serikali ya Oyugi tunaona iko imara. Ndio maana we have the legal advisor of the government hapo, Mr. Speaker. And as for me, Oyugi ameamua kama mimi kijana mdogo, kijana barubaru, nikuwe majority leader, Mr. Speaker. And even you, you know me. I don't fear, I fear less. The only person anaweza nishtua hii dunia ni Raila Amolo Odinga na amezeeka na Babu Owino. Halo, nasikia hapa na ujimoto na kuoa pia, hiyo ni tradition. I want to tell all the youth of this nation, in any serious contradiction, Mr. Speaker, kuna yule ambaye anajiita youth leader wa hapa bunge la wananchi, entire Kenya, Mr. Speaker. Na mimi nasema without any contradiction, I give him, nilipatia 7 weeks aweze kufanyia vijana kazi, si alikataa, Mr. Speaker. Nikamwambia aweze kutafuta media, ikamshinda, Mr. Speaker. Sasa namwambia now official opposition leader can overtake you and do something great before you, Mr. Speaker. Arudishe hiyo certificate hapa na nikuwe youth leader one and for all in this nation. Na naambia yule MP wa Lang'ata is a one term. Is either me or Eric Omondi to defeat you. Eric Omondi, huyu MP wa Lang'ata Oduor. Jalas, Jalango, you, I know you are comedian. And I'm giving you, you are a one-term member of parliament. Mimi siogopi, mimi sitishwi na nakuja kushinda asubuhi na mapema. Na nakuja na party ya sikuji na njogoo. Gen Z wameniambia kuna party tunatengeneza chini ya maji, lakini iko siku tutawasemea, tutawaambia chini chini ya maji. Asanteni sana na Mungu awabariki.